Wa Ramadhani. Hasara ya kwanza ni watu kukosa kuomba dua. Mwenyezi Mungu anasema yuko karibu na sisi tuombe dua. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema liswaimu da'watun la turad, mwenye kufunga ana dua ambayo akiiomba haiwezi kurudishiwa. Hasara namba ya pili ni watu kukosa kuswali tarawih. Huu ni mwezi ambao hakuna tarawih ndani yake, hakuna mwezi mwingine wenye tarawih isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Mtume anasema man kama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufra lahu ma taqaddam, mwenye kuswali na imamu pale nyuma mpaka swala ya tarawih ikaisha, basi ataandikiwa kama amesimama kiamu leili na atasamehewa madhambi yake. Hasara ya tatu ambao Waislamu wengi wanaipata katika huu mwezi wa Ramadhani ni hasara ya kutosoma Qur'an. Huu ni mwezi wa Qur'an. Mwenyezi Mungu ama Mtume alikuwa ajwada nasa fi Ramadhan wa kana ajwada fi Ramadhan wa hii hina halikaku Jibril unazala alayhi Qur'an ama yudarrisu Qur'an fi kulli lailatin. Mtume anasema Jibril alikuwa akishuka kila mwezi akimfundisha Qur'ani, kila usiku wa Ramadhani alikuwa akishuka akimdarisia.